Niambie.
Muksin mwana wa Kimonje, mzee wa black is black, white is white.
Niambie mzee, mambo unasemaje? Kama sije kuwa serious. Yeah, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. That is football, mjukuu wa football economy, Biko Skanda.
Anakuinspire sana ndugu yako.
Yeah, ni brother ambaye namkubali sana kwa sababu amekuwa akizungumza ukweli na haogopi. Kwa hiyo one of the best.
Kwa vile umekubali kwenye kuzungumza ukweli, sakata ya Clement imekuwa ikiendelea kutikisa Tanzania. Kumekuwa kuna vitu viwili ambavyo vinaendelea. Kuna watu wanasema kama hizi dili zote zisipotokea kwa Clement kwenda nje, kwa sababu ikumbukwe Mwinyi Zahera siku zilizopita kuna clip ilikuwa inasambaa alisema Clement aliwahi kuhitajika Olympique de Marseille ya nchini Ufaransa na alitumia mpaka tiketi ya ndege, lakini dili halikukamilika hivyo.
Kamilika. Yeah. Marseille, yes. Ufaransa. Yeah.
Na sasa hivi inasemekana Esperance wameweka hela ambayo ni kubwa, ambayo Mzize pia anaitamani na alitamani kwenda kucheza huko, lakini pia kuna vilabu kutoka Qatar. Kama itatokea Mzize ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Young Africans, je, kuna namna yote ambavyo itamuathiri kwenye performance yake ama ndio itakuwa chachu yeye kufanya bora zaidi ili msimu ujao aondoke?
Mimi cha kwanza kwa sasa akili ya Clement Mzize haipo tena Young Africans. Nikiwa na maana anaamini kilichobaki sasa hivi ni makubaliano ya pande mbili baina ya klabu, management na waajiri wake wapya. Na leo of course niliandika kuhusiana na taarifa ya Esperance de Tunis kutofikia mwafaka ama kutokuwa na mawasiliano mazuri pamoja baina yao na klabu lakini pia na management. Unajua hapa kumekuwa na mvutano baina ya Young Africans, management pamoja na hao ambao wanamhitaji. Of course Yanga walishaweka wazi kwamba hawatakuwa tayari kuona Clement akienda katika timu ambayo haitakuwa sahihi, na of course miongoni mwa vitu ambavyo wanatakiwa pia viangalie sio tu kufanya wanasema kufanya nini means yeah, kufanya biashara ya obvious, kufanya biashara kwa klabu, lakini pia wanatakiwa uangalie career ya mchezaji pia inakwenda kunufaika namna gani, kwa sababu unaweza sasa hivi ukafanya biashara klabu ikanufaika, lakini so far mchezaji akawa tena hana mwendelezo mzuri.
Biashara.
Tuliona Simba walifanya biashara na Al Ahly, of course walikuwa Al Ahly na wanasema wanaohitaji, lakini Luis Jose Miquissone hakuweza kuperform na hakuweza kudumu kwa muda mrefu. Hivyo hivyo Clatous Chota Chama alikwenda RS Berkane, mambo yakawa magumu, akabakia Tuisila Kisinda, mambo yakaja akacheza cheza, lakini bado at least Kisinda alitumika tumika, unaweza kusema alitumikia kidogo mkataba. Kwa hiyo Young Africans naamini wanavyoviangalia pia ni kujaribu kuzichakata hizi ofa. Na uzuri wa sasa hivi bwana, football sio ya uongo uongo, football iko wazi. Unataka kumuuza mchezaji wapi, ni klabu aina gani, lakini pia je, mchezaji tunavyompeleka atakuwa na nafasi ya yeye kuendelea kuprove, kwa sababu unajua tusimwangalie tu Clement Mzize kuondoka. Unajua kumekuwa na ile mihemko kwamba kila mtu anatamani kumuona tu Mzize anaondoka. Ukimuuliza kwa nini wao tupate timu ya taifa yenye wachezaji bora zaidi.
Bora zaidi.
Sawa, Clement ameondoka, ameuzwa tu kwenye timu obvious, kawa hachezi. Unafikiri timu ya taifa atakuwa anaitwa tu kirahisi rahisi hivyo? Hapana, mwalimu yote atakuwa anaangalia current form ya mchezaji kwenye klabu ambayo yupo.
Ni ngumu.
Kwa hiyo pia Young Africans wanaangalia mchezaji kwa manufaa pia ya mchezaji, lakini pia na kwa manufaa ya taifa, kama ambavyo tumekuwa tukisema kila siku kwamba tunatamani kumuona Mzize akiendelea kucheza katika timu zenye ushindani, lakini mpaka nje ya Tanzania ili kuwa bora zaidi. Kwa hiyo lazima atafute timu ambayo itakuwa ni yeye kwake itakuwa ni favorite, lakini pia inamfanya kuwa comfortable, lakini pia kuonesha zaidi uwezo wake kwenye pitch. Kwa hiyo mimi naamini Clement Mzize this season hataitumikia Young Africans, na ila kilichopo tu hapa ni kutafuta sehemu ambayo itakuwa ni bora zaidi kwa mchezaji kuweza kuonesha uwezo wake, lakini pia na kuendelea kuimbwa. Unajua ukimwangalia Clement Mzize unaweza kuwa mchezaji wa kawaida kawaida hivi, lakini ukweli ni kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari sana, hatari mno, yani mno, kwa sababu ana uwezo wa kupiga mguu wa kushoto, anaweza kucheza mguu wa kulia, anaweza kupunguza watu wawili watatu, na ana kasi, lakini pia ana umbo na ana nguvu. Fiston Kalala Mayele amecheza kwenye ligi, ameonyesha. Leo hii muangalie, ameenda Misri, ameonyesha, lakini bado tunashindwa kujua kwamba ni kwa nini mpaka sasa hivi. Mimi ninachokiamini mimi binafsi, Clement Mzize hawezi kucheza Yanga msimu unaofuata.
Na kama asipocheza Yanga kwa mechi ya kirafiki ambayo alicheza dhidi ya Rayon Sports, unaona Young Africans wana watu sahihi wa kwenda kufikia pengo la Clement Walid Mzize?
Obvious, mimi binafsi, to be honest, Young Africans bado kwenye zile siku 10 ambazo timu imefanya mazoezi kwa mujibu wa afisa habari ni ngumu kujudge, lakini naamini kila mchezaji kuna namna ambavyo anatumika. Kwa hiyo ukiangalia Yanga ina mafundi wengi sana, lakini namna gani mwalimu kuapproach, kuwatumia. Kwa hiyo naamini tumpe mwalimu muda. Mimi nasemaga muda sahihi wa kumpa mwalimu ni miezi always 3.
Kwa hiyo bado hata Young Africans itakavyoanza ligi usitegemee ndio Yanga ambayo itakuja kuwa na muendelezo na kumaliza ligi. Ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kumbuka kuna mastaa wengi wa Yanga wapo timu ya taifa. Kuna mastaa wengi wa Yanga bado ambao walikuwa first 11 hawajarejea kwenye timu yao. Kwa hiyo ukiangalia unaona bado mwalimu atakuja tena kuigawanya hii timu, lakini obvious bado naiona Yanga ikiwa kwenye standard ile ile, japo tu kutakuwa na aina tofauti tofauti za uchezaji, kwa sababu sitaki kuniambia Yanga ya Miguel Gamondi, Yanga Ramovic, Yanga ya Hamdi na Yanga hii itakuja kuwa ni sawa. No, lazima kuwe na difference, na ndio maana ukiangalia kwenye wachezaji ambao wapo Young Africans, mchezaji pekee ambaye namuona kwa aina ya walimu ambao wanakuja anapata bahati na anaweza kurun kwenye hii timu kwa 75% ni Maxi Mpia Nzengeli, namna ambavyo anacheza na namna ambavyo anatumika kwenye pitch. Kwa hiyo so far naamini bado wana hiyo spirit, lakini nimemuona mchezaji mimi obvious kwenye mechi ya leo kunaondoka mchezaji mmoja tu wa kigeni ambaye ni Ekua. Boel of course unaona ana zile aina fulani za uchezaji wa striker forcing ambayo unaiona kwamba ana ule uchu, lakini pia ni mtu ambaye anaonekana kwenye eneo la mwisho ni katili, lakini bado anahitaji kuprove zaidi. Ile ni mechi moja ya Rayon Sports. Alikuja Michael Sarpong alifunga goli la kichwa kama penati, watu tukasema shughuli imeisha, lakini baada ya hapo kila mtu hakutamani kumuona akiendelea kuvaa jezi ya Yanga. Because that is football. Na ilikuwa ni mechi ambayo haina pressure, ni mechi ambayo unaweza kusema mchezaji inakupa uhuru ya wewe kucheza, na ndio mechi ambayo of course zinamfanya mchezaji ajijenge zaidi. Mechi kama zile zikiwa nyingi zinatengeneza ile mentality ya mchezaji kujiamini kadri siku zinavyozidi kwenda. Umemwona Chikola naamini kwenye uwanja wa mazoezi, lakini pia kwenye vikao vya timu lazima aliambiwa hii ni Young Africans na Sita Bora United. Kuna kosa moja alifanya sana, akasema kama akijiangalia vizuri atajua sasa nilikosea. Ilikuwa ni sehemu ya yeye kutengeneza rekodi yake assist ya kwanza akiwa na Young Africans au kuonesha kwamba of course sehemu kama hizi napaswa kucheza hivi. Timu kubwa haiangalii mchezaji mmoja mmoja, timu kubwa inaangalia kwanza timu zeni trophy za mtu mmoja mmoja na sifa ya mtu mmoja mmoja inakuja baadaye. Kwenye eneo la box alikuwepo Prince Dube kama uliona ile, lakini akachagua kufanya maamuzi ambayo alikuwa kwenye kichwa chake. Haikatazwi, lakini je, una uhakika na unachokifanya na eneo ambalo unafanya na kwa wakati gani? Ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo naamini ni mchezaji ambaye pia akiendelea kuprove kwamba akiendelea kuimprove taratibu na kusikiliza maelekezo ya mwalimu atawasaidia Young Africans. Hivyo hivyo kwa Edmund, ni mchezaji ambaye amekuja kama replacement kama ambavyo inazungumzwa, na mimi naamini hivyo kwa sababu hakukuwa na uhitaji wa kuwa na Edmund kama ungekuwa na Clement Mzize. So far ana kitu na naamini aina ya wachezaji ambao Young Africans wapo msimu ujao, huku Pacome huku kwa sijui, lakini mimi naamini bado kama mwalimu atapewa nafasi na mwalimu kuprove kweli uwezo ambao yupo nao kama ambavyo Yanga amemwamini, atakuwa na one of the best team next season.
Basi tuseme endelea kushusha nondo kwenye mitandao yako ya kijamii. Sisi ni wafuatiliaji wakubwa sana.
Shukrani sana na niwatakie kila la heri pia.
Amen.